Ameshinda kwenye uwanja wa mapambano na kushindwa kwenye uwanja wa propaganda. Rais Vladimir Putin alipaswa kuwa mmoja ya wazungumzaji kwenye mkutano wa 77 wa UN huko Marekani. Hata hivyo, yeye na Rais Xi Jinping hawatohudhuria. Na kwa upande wa Urusi, mbali ya uwepo wa mwakilishi wake wa kudumu huko UN, Bwana Vasil Alexeyevich Nebenzia, waziri wa mambo ya kigeni wa nchi hiyo Bwana Sergei Lavrov anatarajiwa kumwakilisha Rais Putin kwenye mkutano huo, na bila shaka ndiye aliyepata nafasi ya kuzungumza kwa niaba ya rais wake kwenye dakika zake 15 zilizo kwa mujibu wa sheria. Bado haijajulikana kama wajumbe wa mkutano huo wasiokubaliana na Urusi watakuwa radhi kuvumilia na kumsikiliza ama ndio watanyanyua miguu yao na kutoka nje. Hayo yote yatakuja kujulikana pale wasaa halisi utakapowadia. Tuachie hapo na kurudi kwenye msingi wa andiko. Kwa kifupi, andiko hili limelenga kwenye kujuzana namna propaganda zinavyosukwa, kusambazwa na kuja kuleta athari katika umma, na jinsi gani nchi za magharibi zinavyoweza kuzitumia vyema katika kusukuma mbele ajenda zao bila kujali ni nzuri ama mbaya. Vile vile andiko hili limelenga kwenye kuwafungua macho ili tuweze kujifunza na kujua ni kwa kiasi gani nchi za jumuiya ya NATO zinavyozitumia vyema kwenye mikakati ya kuzishinda nchi mbalimbali duniani, na kwa hivi sasa zikitumika vyema katika kuishinda Urusi huko Ukraine, nje ya kushindwa kwao katika uwanja wa mapambano. Hebu sasa na tuviangalie vipengele kadhaa vya propaganda kwa mtazamo wangu na namna vinavyotumika katika kufikisha athari kwa watu. Kuita majina. Hiki ni kipengele kimojawapo cha propaganda. Mara nyingi imeondokea kuwa ni jambo la kawaida kuwasikia viongozi wa nchi za magharibi wakiwaita viongozi wa nchi nyingine kokote duniani, hata wa nchi za Afrika, wasiotaka kutii matakwa yao kuwa hao ni madikteta. Kwa kuwaita hivyo, huwa wanafanikiwa kuuaminisha umma wa wananchi ndani ya nchi husika kuwa kiongozi ama viongozi fulani ni waovu, huku nyuma ya pazia ukifichwa ukweli kwamba kiongozi ama viongozi hao wamegoma kuburuzwa na kufanywa vibaraka, au wameisaliti hali yao ya kuwa vibaraka waliokuwa nayo hapo kabla. Utaratibu huu wa kuwaita majina viongozi wasioendana nao umekuwa ukiwasaidia sana katika kufanikisha dhamira zao mbaya dhidi ya kiongozi ama viongozi husika. Namba 2. Kusifia na kukuza mambo nje ya uhalisia. Hii nayo ni njia ya kufanikisha ajenda kupitia propaganda. Hapa tunaweza kuipigia mfano Ukraine. Nchi hii mbali na kushughulikiwa vikali na Urusi, lakini hata hivyo bado imekuwa ikisifiwa sana na kukuzwa kwenye vyombo vya habari kwenye kila jambo inalolitenda. Ukuzaji na kusifiwa sifiwa huko kuna wakati hupelekea umma wa watu duniani kusahau uhalisia na kuja kuamini upotofu. Njia hii ndiyo inayofanya watu hivi sasa wapotoke na kuamini kwenye ushindi kwa Ukraine mbali ya kuchakazwa na kunyang'anywa maeneo yake. Namba 3. Kuhamisha magoli. Kuhamisha magoli nayo ni mbinu mojawapo ya kupika propaganda. Mfano, Urusi baada ya kuyatangazia maeneo iliyoyatwaa kwa yapige kura ya kuamua kama yajiunge nayo ama la, huku ikiandaa kikosi cha kuja kulinda mipaka yake mipya, vyombo vya habari vya nchi ya jumuiya ya NATO zimeamua kuhamisha magoli na kuja na propaganda kwamba Urusi imeishiwa wapiganaji huko Ukraine na kuanza kukusanya wafungwa na wanafunzi ili kuwapeleka wakafe. Taarifa nyingine za kuhamisha magoli zinadai kwamba ati wananchi wa Urusi wamegoma kupigana kwa ajili ya Putin. Mambo ya uzushi na vituko kama haya wakati fulani husaidia sana katika kuwashikia akili watu wengi duniani, hususan wale wasio na uwezo wa kupima ukweli ni upi na uongo ni upi, walio wepesi kuamini kila kinachoelezwa na vyombo vya habari vya kimagharibi. Namba 4. Ushahidi wa mchongo. Kipengele hiki ndicho kinachokuwa na ufanisi mkubwa katika kutengeneza propaganda. Ndiyo maana hupatikana mtu ama watu waliolambishwa asali wanaosukwa ili waje kurekodiwa wakieleza kile kinachokuja kudaiwa kuwa ni ushahidi kwenye kile kinachojengewa hoja kipropaganda. Mtu ama watu hao wanaotumika kupika uongo husaidia sana kugusa hisia za wale waliokusudiwa kulishwa mchongo huo na kuwaathiri kiakili, pamoja na kuwafanya waanze kuamini. Namba 5, kurudiarudia uongo. Njia ya kurudiarudia nayo huwa na nguvu kubwa katika kuhakikisha kwamba propaganda inashika watu. Upo usemi usemao kwamba uongo wenye kurudiwa rudiwa hatimaye huja kugeuka na kuonekana ni ukweli. Hivyo basi kurudiarudia kwa njia ya vyombo vya habari mbalimbali ni sehemu muhimu sana katika kuhakikisha propaganda inawashika walengwa. Namba 6, chawa. Huyu huwa ni mtu mwenye mvuto, kibaraka na mwenye mashiko katika jamii ndani ya nchi husika inayopigwa vita. Yeye hutumika zaidi katika kutia chumvi mambo na kujenga taswira hasi kwa umma, huku akisaidia kusukuma mbele ajenda za mabeberu kutokana na kuwa na mvuto mkubwa ndani ya jamii yake. Uzushi wake hupokewa vyema na umma na kuwaathiri watu wengi na kuja kukoleza moto wa uasi kwa wafuata mkumbo. Lakini hapa sio Mwijaku na Baba Levo, hapana. Nauliza hivi, kwenye vita vya Iraq, Marekani ilienda kupigana huku ikisaidiwa na nchi ngapi? Na Iraq nayo ilisaidiwa na nchi ngapi? Mnajua hii dunia imejaa mambo mengi ya kuchekesha mno. Wakati mwingine unaweza kuhojiwa jambo ambalo litaishia kukuchekesha tu. Kuna swahiba wangu mmoja ameguswa sana na maandiko ya humu jukwaani na kwa kiasi fulani amekerekwa moyoni. Kanifuata na kunihoji mengi. Miongoni mwa aliyoyajengea hoja ni iweje Marekani iweze kuishika Iraq huku ikitumia wapiganaji wale wale pasi na kuhitaji kuongeza wengine, huku Urusi ikilazimika kuongeza wapiganaji wengine kwa sababu ya Ukraine tu. Je, huoni kuwa imezidiwa hapo? Nikacheka sana hakika. Labda hebu tuulizane kwa pamoja. Kwanza tuziweke Marekani na Urusi pamoja na kisha Ukraine na Iraq pamoja. Hapa sasa tuanze kujiuliza. Je, Marekani iliingia kwenye kupambana na Iraq huku ikiwa inasaidiwa na nchi ngapi? 2. Je, Iraq ilikuwa ikisaidiwa na nchi ngapi kwenye vita ile? 3. Je, ni makundi gani pinzani nchini Iraq yaliyokuwa yakishirikiana na Marekani ili kumng'oa Saddam Hussein? 4. Je, vita ile ilichukua muda gani? 5. Je, Marekani iliwekewa vikwazo vingapi na nchi ngapi kwenye vita hiyo? Turudi Ukraine. Je, Urusi imeanzisha operesheni yake huko Ukraine ikiwa inasaidiwa na nchi ngapi? Je, Ukraine inasaidiwa na nchi ngapi dhidi ya Urusi? Je, Urusi imewekewa vikwazo na nchi ngapi? Mbali na Ukraine kusaidiwa na nchi za AU na NATO, je, imefanikiwa kuchukua ardhi yake iliyotwaliwa na Urusi? Nadhani kama mkituliza vichwa na kujibu maswali haya, basi mtaishia kucheka kama vile nami nilivyoishia kucheka kwa aliyenihoji hayo. Binafsi naamini kwamba kama tutayatafutia majibu sahihi maswali haya, pia tutapata majibu juu ya kwa nini Marekani haikuhitajika kufanya partial mobilization huko Iraq, ili hali Urusi inafanya hivyo huko Ukraine, ili kuja kuunda kikosi kazi cha kuja kulinda mipaka. Shukran kwa World of Great Stories, wababe wa kivita na historia ya dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.